Wanafunzi wa gredi ya 11 mwakani. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, tuachane na masuala ya elimu. Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini wamemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakimtuhumu kwa kuendeleza siasa za ukabila na uchochezi nchini. Rais ambaye alizungumza akiwa katika eneo la Kongoni kwenye kaunti ya Nakuru alimshambulia Gachagua kwa kudhalilisha familia ya marehemu nduguye. Wakati huo huo, pia viongozi wengine wakiongozwa na Spika Moses Wetangula wa bunge la kitaifa kwenye hafla tofauti kwenye kaunti ya Nandi wametoa changamoto kwa upinzani kufanya siasa za sera badala ya siasa za matusi.
You can insult me as much as you want. But hoteli ya wajane na watoto wa wajane mrudishe. Hiyo hoteli iko Nairobi, rudisha. Sijui kama tunaelewana. Ile nyumba iko Kilifi, rudisha. Mali ya mjane na watoto mayatima urudishe.
Na waone leo.
Unaweza kuendelea kunitukana, no problem, kwa sababu mimi ni mwanaume naweza kujitetea, lakini wajane na mayatima hawawezi kujitetea. Dunia hii tutawatetea.
Jana nimesikia mtu huko akisema sijui atapatia Dr. William Samoei Ruto red card. Nikashangaa huyu mwenye anapatiana red card, sisi wenyewe bunge tulishampatia red card.
He was not able even to contain his own members of parliament. Paka akapatiwa impeachment. He did not manage to even be a president even half term. Na sasa nasema he wants to be the president.
Wewe ulifukuzwa bunge kwa sababu ya mienendo yako. Wewe uhubiri ukabila kutokea asubuhi, ukipata Mluya unasema ni Mluya.
Ile kitu italete watu wapate kiti, hata sisi wenyewe, ni sera, sio ukabila. Tafadhali chukua ukabila yako kule, tukutane 2027.
Tujue ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alialikwa kuja Kenya. We are here as of right, na tutakaa tukipendana kama wandugu, tukifanya kazi pamoja. Wale ambao wanazungumza mambo ya ukabila usiku na mchana lazima wakemewe, na Wakristo muwaombee wabadilishe nia yao.
Naam, katika makala mtazamaji, hebu tafakari ukiwa na ugonjwa.